Muda mchache baada ya star wa muziki wa Bongo Flava Vanny Boy kutokea Wasafi Classic Baby kuchapisha picha mtandaoni zikimuonesha akiwa kwenye mahaba mazito na mtoto wa Kajala ambaye pia huyu ni mtoto wa Bongo Flava producer wa muda wote kutokea Bongo Records P Funk Halfan Majani. Hapa namzungumzia Paula wa Kajala au Paula Majani, unaweza ukasema hivyo, kwenye mtandao wa kijamii wa Instagram na kuutambulishia umma wa Kitanzania kwamba kuna mapenzi ama mahaba ambayo yanaendelea kati ya Vanny Boy pamoja na Paula wa Kajala katika mazingira ambayo yameibua maswali mengi pia kwa baadhi ya wadau kuhusiana na kile ambacho kimesababisha hiyo posti iweze kuchapishwa kwenye mtandao wa kijamii wa Instagram. Na muda mfupi baada ya kuiposti hiyo post kwenye Insta story pamoja na kwenye Instagram, Vanny Boy alifuta zile posti zake, lakini licha ya kufuta, unajua sisi wataalamu wa mambo tayari tukawa tumeshazinasa katika mtandao wa kijamii wa Instagram. Miongoni mwa dada ambao wameonekana kushangazwa sana sana na hii move ni pamoja na mwanadada Mange Kimambi, baada ya mitandao mbalimbali ya kijamii kuchapisha taarifa kuhusiana na Paula wa Kajala kwa yupo kwenye dating na Vanny Boy. Mange Kimambi alikuja akachapisha comment akasema, du, mpaka mwili umemsisimuka. Huyu mtoto ana miaka mingapi? Though hiyo ilikuwa ni post ya Mange Kimambi kupitia kwenye ukurasa wa kijamii wa Instagram wa peji fulani vya udaku ambayo ilichapisha hiyo taarifa kuhusiana na Paula pamoja na Vanny Boy. Sasa Mange Kimambi hajalifumbia macho hili, kupitia kwenye ukurasa wake wa kijamii wa Instagram ameenda deep zaidi na kuweza kuchapisha taarifa ndefu ambayo naomba nikusomee wewe ambaye unafuatilia kwa sasa kwenye YouTube, na baadaye natarajia kupata mawazo yako na maoni yako kuhusiana na hii move ambayo inaendelea kuwepo kati ya Paula Kajala pamoja na Vanny Boy kwenye Instagram account. Mange ameandika, I say mpaka nimesisimka, maybe sababu nina binti ambaye ni exactly same age na Paula. Da, nimeshindwa hata kurepost hizo video ambazo zinaonekana kusambaa. Maana yake Mange ndo ambaye ameizungumza. Jamani, huyu ni mtoto mdogo, kuanza kurekodiwa video za kipumbavu, anaharibiwa future yake. Atakuja kudoda kama dada zake mastaa na mama yake. Maana yake hapa Mange anazungumzia mtu kama Wema Sepetu, Kajala ambao wameonekana kudoda, yani kwa sababu kama kutumika wametumika sana na mwisho wa siku wamekosa hata watu wa kuwaoa. Hivi Wema, Wolper, Kajala, Aunty Ezekiel, Lulu na wengine, hivi ni wanawake wa kukosa waume wa maana wakaolewa? Hapana, ila ni maisha walioishi huko nyuma yanawakosti mpaka leo. Inawezekana kutokana na namna ambavyo wao walikuwa wanavujisha mambo yao kwenye mitandao ya kijamii, zile posti ambazo wao walikuwa wanapostiwa ni kama zilishusha ule utu wao, yani ile dignity yao ikawa imepungua, na mwisho wa siku wakakosa thamani kwa waume ambao wangeweza kuwachagua na kuweza kuwaoa. Mange anaendelea kuandika, anasema inabidi muangalie na nchi mnazoishi. Wanaume wa Kitanzania hawaoi wanawake wenye skendo hata siku moja, hata uwe mzuri kama malaika. Labda awe Mario anataka kulelewa na ndo ataoa. Bora angekuwa na elimu tungesema sio lazima aje aolewe, atajitegemea. Ila huyu mtoto kila mtu anajua elimu imemkalia kushoto, basi wai anaharibu na heshima yake ambayo akiitunza baadaye ataolewa na mwanaume wa maana mno, maana ni kazuri sana ka Paula jamani, au sio? Huyu mtoto anatakiwa kukazwa na vitoto vyenzie huko kimya kimya, yani sio kubebwa na wasanii na kurekodiwa video na kuwekwa kwenye spotlight kama mwanamke wa fulani. Hizi video ni mbaya mno, maana ni ushahidi utakaofuata for the rest of your life, yani katika maisha yote ambayo yatabakia kwa Paula, hizi video zitaendelea kubakia, na ndio maana hata sisi tumezipost kwenye YouTube. Maana yake ni kama tayari zimeendelea kwenye save note zetu na haziwezi zikapotea. Yani ukiingia ukisave na kusearch hivyo utaendelea kuzikuta maisha yote. Pengine hata sisi ambao tunatizama na kuzungumza tunaweza toka tumeshaondoka kwenye uhai, lakini hizi video zitaendelea kuishi katika mazingira hayo. Sasa mtu kama Wema huwezi anasema kumuita malaya, na hisi wengi hata labda mshakuwa na wanaume wengi zaidi yake, kilichomponza ni mavideo na mapicha ambayo alikuwa anayaposti posti, au sio? Leo yuko hapo na uzuri wake, hakuna mtu wa maana wa kumchumbia, mwishowe ata give up na yeye atabeba kitoto akile. Huko ndo anapoelekea huyu Paula. Hebu Kajala please usimuweke huyu mtoto kwenye spotlight kama hizi ambazo umeweza kuzifanya. Then Mange Kimambi akamaliza kwa kumtag P Funk Majani, producer huyu P Funk Alfani Majani ambaye anatumia kama Majani 187 kwenye Instagram, akasema please mkate vichwa Rayvanny, why amerekodi mtoto video. Tulikumbuka kuna siku moja Diamond Platnumz alimposti mtoto wake Pat Aika, mtoto wa P Funk Alfani Majani kwenye Instagram account, na baadaye ikaja bainika kwamba ilikuwa ni kama mtego wa spotlight kati ya Diamond Platnumz pamoja na ule mtoto wa P Funk Halfan Majani. Yeye mwenyewe aliwahi kuzungumza na akasema kwamba ile ilikuwa ni kama just biashara ambayo Majani alikuwa anataka mtoto wake apate followers, yani apate spotlight ya muda watu waweze kumfahamu. Na bahati nzuri ile posti baada ya kupost kwa muda fulani Diamond Platnumz akaifuta. So watu wakawa wanasema kama inawezekana kukawa kuna mchakato fulani hivyo wa mahusiano kati ya Pat Aika pamoja na Diamond Platnumz, na hii imetokea pia kwa mshikaji wetu wa kuitwa Vanny Boy. Lakini kwa Vanny Boy imekuwa ni tofauti sana kwa sababu wanaonekana kabisa kukiss wakiwa kwenye gari pamoja na Paula Kajala, kitendo ambacho watu wengi wanasema inaweza ikawa sio kiki, maana yake inaweza ikawa ni story ambayo inaongea ukweli katika mazingira fulani. Sawa, labda tunaweza tukawa tunashindwa kuweza kutoa ile kauli ya mwisho, lakini at sometimes pia kuna mambo ambayo ukijaribu kuyatizama ni kama yanaongea uhalisia kwenye mazingira ambayo yanapigiwa mstari kwa namna moja ama nyingine. Steve Nyerere mbili ni miongoni mwa watu ambao wamechapisha comment yao, wanasema kuchanika kwa jamvi sio mwisho wa maongezi. Akaonekana anachekelea pia katika mazingira ambayo yanaonekana hivyo. Sasa watu wameendelea kumtagi producer Majani ni kama kwenda kuchukua taarifa kubwa zaidi, kwa sababu ni kama Vanny Boy anamharibia hivi mtoto wake. Sasa pole sana Mange, itabidi watu wazoee tu. Paula nao ana miaka 21, sio mtoto huyo. Kwanza kaishaanza pengine hayo mambo muda akina Chid kabla hawajatoka Kings. So huyo Paula kama ashazoea hivi udogo, wanasema kama wanamvisha wao ndo anaingia. Wengine wanasema ni 19 not 21, yani maana yake bado mtoto mdogo sana katika mazingira ambayo anaonekana kuweza kumweka kwenye spotlight. This wanasema this is why I love swear to be point I saw the video I felt heartbreaking, kutokana na kile ambacho kinaonekana. Ebana, hizi ni headlines kubwa sana. Mwenye taarifa za Faima anaendeleaje, inabidi atujuze. Baba mtu Harmonize mahali 500 milioni kama anataka Rayvanny hivi, au sio? Sasa kati mama mtu ana date na Harmonize, wakati huo pia mtoto mtu ana date na Vanny Boy. Ebane, inawezekana akawa ametumika pia kuzima kiki ya Makonde na mama yake katika mazingira ambayo anaonekana kama hapo. Nimezungumza pia taarifa ile ya Pat Aika na namna ambavyo ilikuwa imechukua headline. Hata kama kuna kazi inafanyika au kiki, ila ile video imetoa matumaini kabisa, yani kwa kila mja humu ndani kwenye Instagram ama kwenye YouTube, ile video imemshusha thamani sana huyu hapa binti, kwa sababu anaonekana kabisa akiwa amekiss na Vanny Boy. Sasa inakuwa ni ngumu sana watu kusema kama inawezekana ikawa kiki. Na hisi makosa sio Paula. Paula anawezekana yuko Zanzibar na mama yake. Hizo video ni za muda kidogo, inawezekana ukiangalia unaona ni za muda. Rayvanny amefanya hivyo ndio atembelee pengine kiki ya Harmonize. I'm sure mpaka sasa Paula amekasirika kwa kiwango fulani sana, na ndio maana Rayvanny amefuta. Tusimlaumu mtoto, tumlaumu aliyeposti ambaye ni Vanny Boy kupitia kwenye ukurasa wake wa kijamii wa Instagram. I say this is too much. Of course inawezekana inaweza kawa amemharibia sana future huyu mtoto kama ambavyo Mange Kimambi ameweza kuzungumza kupitia kwenye ukurasa wake wa kijamii wa Instagram. So sisi tupo tu na wazee wa connection videos na zotoka, basi watu wanaangalia namna ya kuweza kuzipata, si ndio? Chama cha wasoma comment Tanzania cha Wakota, mpo jamani? Hebu dondosheni comment hapo chini kwenye comment section na mkitoa maoni yenu. Ukihitaji taarifa kuhusiana na hii issue, ni moja kati ya mambo makubwa sana ambayo yanaonekana kuweza kuendelea kuzungumzwa. Sasa P Funk Alfani Majani ni kama mwenyewe alishawahi kuinua mikono hivi kwa Paula wa Kajala, akatoa taarifa hadharani kama Paula ni miongoni mwa watu ambao walikuwa wanalelewa vibaya sana, unaona pengine kimaadili na mama yake kwa maana ya Kajala. So inawezekana akawa ni matokeo ya maneno ambayo aliwahi kuyazungumza producer P Funk Alfani Majani katika mazingira ya kuweza kumkanya mara kadhaa namna ambayo mama yake alikuwa anamtreat Paula. That's how yameweza kufikia katika mazingira kama haya, na ndio maana anaingia kwenye spotlight za kuhusishwa kudate na artist ambaye inawezekana akamtumia ndani ya muda na baadaye kuweza kumwacha na akamtengenezea doa La kuweza kuchafua ile utu wake katika maisha yake yote na kushindwa pengine hata kufikia hatua kuweza kupata mume bora na kuweza kumuoa. Yo, drop comment yako na usahau kusubscribe, kucomment, kulike pamoja na kushare. Maana ya Mwizi Mpapuki.